This is not the first time the governor has been summoned for questioning. Let's head to Nakuru, where our reporter Ken Gashuhi is. Ken, good afternoon.
Kwa sababu tumekuwa tunaitwa
Let's listen to what the governor said earlier on.
Nakuru na tumeshindwa kuelewa ni kwa nini, because ukiangalia sisi Samburu, for the last few months on average mtu mmoja anauawa kila siku na Pokot bandits, na I'm sure serikali yote inajua kutoka IG mpaka kila mtu. So baada ya kwenda kuleta ile watu wanaua sisi, I told you 2 days ago, no, yesterday, waliua a retired police officer a week ago, the first elected person mwenye ameua na bandits katika historia ya Kenya ameuawa Samburu, MCA Leshimbe. Lakini badala IG na timu yake ya polisi waende washughulikie hiyo watu wenye wanaua sisi, wanaanza kuita politicians kuja kuandika ma statements. Not just politicians, but victims. Me am a victim. Watu wangu ndio wanauawa. So why would I come here? Mimi nakuja kuandika statement kusema tuko na mazishi kesho, mtu mwingine ako mochari, mwingine anauawa leo, ama story kama hizo. So why am I here? Why are we instead of us being here kusaidia watu wenye wanapigwa kila siku na tulete hapa tukuje tu, ni aibu kwa Kenya yetu, nchi yetu ya Kenya, that some of us who are victims of this banditry, watu wetu ndio wanauawa kila siku, na sisi tunakuja hapa Nakuru kila siku waste time kuja kuandika statement. The people who are killing these people wako hapo kwa valley, everybody knows. Wako hapo chini ya escarpment. They're only 20 minutes walk from police camps na kila kitu. Why don't you go get them? Ile mahali watu wanakatalia ni conservancy. Wildlife Conservancy imeestablishiwa na wenye shamba wako na title deed, wako na kila kitu, wameamua kutenga shamba yao ikuwe conservancy, ikiwa wanyama. Ile pride ya lion watu ilikuwa tano, family wa lions tano wameuawa wote. Na unajua tunadanganywa hapa ati hii valley is inaccessible nini. Wakati ya Moi alikuwa anatoa Pokot huko, wanaenda upande ile, Samburu upande ile, tunakuwa na buffer ya 40 kilometers. Na banditry ilikuwa inaisha for another 10, 20 years. All you need is to move Pokot out of the conservancy. Samburu is already out of the conservancy. You create a buffer zone about 50 kilometers. Na utasikia tena mtu yoyote akiuawa. Why they are not doing that, I don't understand. Why am I in Nakuru? I also don't understand.
So let's talk about today.
Hiyo imeisha.
You've been in for about 10 minutes or less.
Yeah.
What was the RCIO Charles Kanyuira telling you?
Si ni kusumbuliwa tu. They just want me to come all the way from Samburu. Waniangalia uso, waniambia rudi. That's what they do to me. So I have left so many duties ya Wasamburu, kazi mingi ambayo ningekuwa nafanyia Wasamburu leo. Hata jana nilikuwa napeana ng'ombe ya Sahiwal upande ya Samburu to the people wale walipoteza ng'ombe wa juu ya drought na juu ya kuraidiwa. Ukiangalia picha ya jana, nilipeana ng'ombe 180 to those families who are victims. I would be doing the same today, but I'm wasting time here in Nakuru kuja kuandika ma statements wakati wale watu wanaua watu yetu wanaonekana na serikali ndio wale, wanaonekana ndio wale pale pale, na mimi niko hapa kuharibu wakati tu baada ya kuhudumia hao watu wenye wanauawa. So one, the people are being killed, I'm not allowed to serve them, kupewa ile kitu hata kusaidia watoto na wamama wapate chakula ya kula. Asante.
Leo umeandikisha.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Right, gunshots rent the air as